Ni vipi? Ni kila mmoja anamuona mwenziwe anatoka kwenye akida ya sawasawa, amkamate mkono amrudishe, aachane na ibada zilizotungwa na watu wengine, aachane na ibada zilizotungwa na wasiokuwa Allah, aachane na taratibu za ibada zisizokuwa za Allah, aachane na sheria na hukumu, aachane na taratibu za maisha za wengine wasiokuwa Allah, amkamate mkono. Ndiyo kutengeneza udugu. Hapa ndo ndugu yako anakupenda, na ukimwona ndugu yako anakuona unatoka kwenye akida alafu ananyamaza kimya, hakwambii chochote, huyo hakupendi, hakupendi. Na ukitaka kulijua hilo, subiri siku roho yako ikiondoshwa kwenye kiwiliwili, ndo utajua kwamba alokuwa ananipenda alikuwa fulani. Allah ametutaka tuendelee kuisimamisha akida, kumtangaza yeye dhidi ya wote wanaotunga ibada na taratibu za ibada na sheria na hukumu na taratibu za maisha. Hili litaendelea ila an taquma saa, hili litaendelea. Wote waliokuwa wanapanga hivi vitu, sisi tutaendelea kuwaacha, hawatufai. Hata wakipanga vitu vizuri kiasi gani, vikavutia kiasi gani, vikawa na ladha kiasi gani, madhali ni vyao, wametunga wao, hivyo sisi havituhusu, na Waislamu wote haviwahusu. Ila kila mmoja akitengeneza mifumo yake na taratibu zake, basi anatafuta na wafuasi lazima apate kwa nguvu zote zile. Na akitokea mtu akataka kuwafanya wafuasi wake wamuache yeye, yuko tayari kufanya vyovyote, lakini wafuasi wake wasimuache. Manake wale wataharibu jamii, wafukuzwe. La ilaha illallah. Haijulikani ni nani anayeharibu jamii, ni yule aliyeshikamana na akida na kuwaelekeza watu waende katika akida, au ni yule anawapangia watu ibada zisizokuwa za Allah kuwatoa katika akida, au ni yule watu anawapangia watu taratibu za ibada zisizokuwa za Allah kuwatoa katika akida, au ni yule mtu anawapangia watu sheria na hukumu zisizokuwa za Allah kuwatoa katika akida, au ni yule anawapangia watu taratibu za maisha mbovu, anawataka na wao wavae uchi, wavae vichupi, watembee barabarani kwenye masteji huko, wavae miguo ya ovyo ovyo ya kikafiri, wale kikafiri. Ndio hawa bora. Ukiendelea kusema haya, Allah peke yake ndo wanastahiki haya, unakuwa mkorofi mkubwa sana katika jamii. Itaendelea kuwa ukorofi. Maana Mtume pia alikuwa mkorofi kwa wale waliokuwa wakipinga akida, walikuwa mkorofi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikafika siku wakauana, baba mmoja mama mmoja, baba akamuua mwanawe, mwana akamuua babaye, mjomba akamuua mjombawe, mkwe akamuua mkwewe. Ugomvi sio mdogo wa jambo hili, ni mkubwa. Na ukiona unafanya dawa halafu hauna upinzani wowote ule, ichunguze vizuri dawa yako, bado hujawarudisha watu katika akida ya sawa, basi watu watakupenda, watajaa kwenye madarasa yako, watajaa kwenye mihadhara yako, kwa sababu unawapeleka kule wanakotaka wenyewe. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum. Allah ndiye asemaye kwamba Waislamu ni ndugu, kwa hiyo wanatakiwa waishi nyumba moja, wapite njia moja, kwa kuwa ni ndugu. Nyumba yao ni ibada za Allah, taratibu za ibada za Allah, sheria na hukumu za Allah, taratibu za maisha za Allah. Hii ndo nyumba yao waumini hawa, ndugu hawa. Mmoja akitoka kwenye nyumba hii atakiwa kama mkono arudishwe ndani. Sasa Katika zama zetu wametoka wengi kweli kweli, tuna kazi kuwarudisha kwenye hiyo nyumba. Wamefata vijinjia vingi hivyo, kila mmoja anaona hichi kinafaa, ni kizuri, vizuri kweli. Kwa uzuri hatujapinga, ni vizuri, ni vizuri, vinavutia. Na shetani hawezi kukuletea kitu kibaya, anajua huwezi kukichukua eti. Anakuletea kitu kizuri chavutia, anakuwekea mahali pazuri, kikisomwa kikakusisimua. Tunaelewana eh? Huyu jamaa amesoma, tena amesoma chuo kikuu mbinguni, kwa hiyo ana elimu ya kutosha ya kutupotoa. Hadi tuwe makini naye sana, tujitegemeze sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi sharif, katika hadithi tukufu imekuja inasema, almuslim akhul muslim, muislam ndugu yake muislam. Hadithi hii imekuja kipande hapa ni ndefu. Almuslim akhu almuslim la yadhlimuhu, au sio? Hamdhulumu. Kumwona ndugu yako anatoka kwenye akida, atoka kwenye nyumba ya iman, anahamia nyumba ya shirki, ukamwacha mkono ni kumdhulumu. Ndiyo maana na sisi twawaita wenzetu waache nyumba ya bid'a, waache nyumba ya shirki, waache nyumba mbovu hizo, wahamie kwenye nyumba ya iman ya la ilaha illa Allah. Na wao wasema vo la ilaha illa Allah, walakinna bilisanihim walaysa fi qulubihim, lakini kwa maneno yao, vitendo vyao havionyeshi hivyo. La ilaha maana yake hakuna mpangaji wa ibada. Mbona wewe unazo nyingine na umesema la ilaha? Tumekubali kwa Waislamu kwa hiari zetu hivyo jamani, hatukulazimishwa au hatuwaelewi haya maneno. Abu Lahabi na Abu Jahali waliyaelewa, ndiyo maana walikuwa wagomvi wakubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipata shida mno kwa watu hao. Tumesema wenyewe turudi kwenye nyumba hii, hakuna mpangaji wa ibada. Kwa kuwa tumekataa, hakuna atakayepanga, tunamuacha. Akipanga mtu tukamfata, maana tunaikhalifu kalimatu la ilaha illa Allah, tunaipinga, twaikubali kwa maneno, twaipinga kwa vitendo. Waarabu wasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, lugha ya vitendo yafahamika zaidi kuliko lugha ya maneno. Alkalamu laisa allafdhu walakinna alkalamu huwa almufidu. Maneno sio matamshi, maneno ni yale yenye kuleta faida. We ukiwa unampiga mkeo magumi mateke, unamburuza huko, unamwambia I love you baby, unaye atakuelewa kwamba kweli huyo unampenda kweli? I love you baby, namdukua I love you baby, unapiga magumi I love you, unamburuza nje huko I love you baby. La ilaha illa. Tusemeni kwa maneno na vitendo, ndugu zangu, tukamatane mikono kwa lugha nzuri, kwa lugha nzuri sana, maana hivi vitu ni vizuri. Hata sisi tulikuwa kama wao, sawa eh? Kwa hiyo tunavijua hivi vitu ladha yake, na kidogo kunapatikana. Kwa hiyo vitamu kote kote. Kipindi kile nasoma, alikuwa rafiki yangu mmoja Mkojani. Sisi tunaingia pale boarding, hakuna chakula, kula unajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo kwa siku tulikuwa tunakula mara hii moja, saa 9 mpaka saa 9 kesho, sawa eh? Unapika robo kilo au mnapika watu wanne, kila mtu robo kilo yake, 9 mpaka 9 kesho. Mkimaliza kupika, kila mmoja anapakua cha kwake sawa kwa sawa. Sasa huyo ilikuwa kuna watoto wa mtaani pale, ule ukuta ulianguka. Kuna watoto wa mtaani tukipika wanasogea sogea pale. So unajua tena mambo ya kula kula. Wanasogea.
Sasa wengine walikuwa hatuwezi kula, wale watoto usiwaambie njoo, njoo kula. Sasa yeye alikuwa asogeza panga karibu. Akitakaribia kupakua tena sogeza panga karibu, analinoa hivi. Alafu anapakua naye kachakula, anamwambia njoo mle. Wewe unaenda hapo? Unaenda? Unaitwa ukafanya nini? Unaenda? Panga nalinoa. Njoni mle. Unaitwa ukale. Naambia nyie msikini, naambia mje mle, anyanyuka na panga, njoni mle. Unaenda unakimbia. Jamani, tulikubali wenyewe kuwa Waislamu, hatukulazimishwa, si ndio? Tuweni Waislamu wa sawa kwa vitendo na maneno. Tulikataa sisi, tukachukua ahadi kwamba hakuna anayeweza kutupangia ibada tukamfuata. Tulikataa. Tena imekuwaje? Tunazo tele, hata sitaki kuzitaja, maana ukizitaja tena ndio unaanzisha ugomvi. Kwa hiyo kila mmoja Muislamu mwenzake akimuona anatoka kwenye nyumba ya iman, kwenye nyumba ya akida, kwenye nyumba ya ribati ya iman, amkamate mkono, amrejeshe kwa maneno mazuri. Kullu bin adam khata'un, sawa eh? Kila mwanadamu ni mkoseaji, sawa. Mrejeshe ndugu yako, la yadhlimuhu, hukumrejesha umemdhulumu. Wala yakhdhuluhu, asema Rasulullah, wala hamuachi mkono. Akimuona anadhulumiwa, akimuona anapotea, anamwita ndugu yangu, wewe si wa kufanya haya, hebu rudi. Sio kwenda kumtafutia mambo mengine yaliokuwa hayana maana na kumsema na kumsengenya. Sasa wengine wanakuwa huwapati, inabidi tena unawaita kwa njia hizo hizo ndogo ndogo, sawa. Wal ikhwatu al-imaniya, na ule udugu wa kiimani, a'dhamu rawabiti, ndiyo una mafungamano makubwa zaidi baina almuslimina, kati ya Waislamu, wa ala asasiha, na katika misingi yake, takunu alwalatun, ndiyo kunapatikana mapenzi ya Waislamu. Mapenzi ya sawasawa ndiyo yanapatikana kwenye Uislamu, watu wanapoelekezana mambo ya sawa na wakakatazana yaliyokuwa mabaya. Almu'minuna ba'dhuhum awliya ba'd, sio eh? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Hii ndo sifa yao. Wanaambiana mambo mema, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya. Ndio sifa ya waumini, maana ni ndugu, kila mmoja anahitaji amuone ndugu yake amefanikiwa. Ukiona ndugu anataki kufanikiwa kwa ndugu yake, huyo na imani yenyewe haipo. Kwa hiyo si ndugu yako huyo. Na kwa kuwa tumetoka katika nyumba ya imani, haya ndio maisha yetu, hii ndio jamii tunaishi nayo. Kwa kuwa jamii yenyewe msingi wake ni mbovu, hakuna akida, basi tunaishi maisha haya. Ndugu hampendi. Hapa tunavyozungumza, kuna mtu hapa hasemi na ndugu yake humu, kuna mtu hasemi na mama yake humu, kuna mtu hasemi na kakake, kuna mtu hasemi na mjomba wake humu, tumo hawapatani. Maanake yule ananionea choyo mie yule. Sasa tena ije itokezee mtoto wake apate homa kidogo, aende kwa hao jamaa zetu wa hivi, akaangalie, naona hapa, ati yaona hapa kwenye kitabu hii, jamani jamani, hapa kwenye kitabu waona, naona hapa anakuroga huyu. Akirudi kule aja na panga, hajamuua ndugu yake na anamroga. Tunaishi maisha haya, tumetoka katika nyumba ya imani, sawa eh? Waqad yashtariku almuslim ma akhihi almuslim, na Anafungamana na anashirikiana Muislamu pamoja na ndugu yake wa Kiislamu birawabitin ukhra, kwa vifungo vingine, karabitatin nasabi, kama vifungo vya kinasabu. Akawa sasa huyu ni ndugu yako katika dini, lakini pia ni ndugu yako katika nasabu. Tunaelewana? Baba mmoja, mama mmoja, au mama mmoja au baba mmoja. Hapa vifungamano vimezidi sasa, na hao ndio wanakwenda kudhulumiana. Baba kafa, kaacha vimalimali kidogo, atumia mtu huyu mmoja. Husubutu kwenda ukenda ukadai weye. Ukitoka hapa ukenda ukadai, utarudi mikono kichwani. Ah, vipi shehe? Ah, niacheni tu. Kama utasalimika kujitupa nungwi, utarudi hapa mikono kichwani. Umekwenda kusema jamani, yeye basi vile vitu vya baba, hebu kila mmoja apate haki yake. Ah, wataka haki, wapewa haki. Pale ambapo vile vifungo ndo vimezidi, tukae pamoja sawa sawa, ndio tunapavuruga, kwa sababu mujitamaa wetu umejengwa kwa misingi ya ovyo. Tunaelewana mashekhe? Umejengwa kwa misingi ya shirki na bid'a, basi hatupendani, tumefarikiana. Umoja na mujitamaa ukijengwa kwa misingi ya akida, watu watapendana. Jamani, masahaba walipendana jamani, mapenzi yalikuwa si ya kawaida, mpaka yanatisha mapenzi yao. Wewe umeona wapi mtu amuache mke Mohamed Rashidi halafu ankuja kumwambia Suleiman Juma kamuoe yule aliyokuwa mke wangu? Au ampitishe nyumbani kwake amwambie hebu chagua mke wangu mmoja muache umuoe. Ampitishe kwenye mashamba amwambie hebu chagua shamba langu moja unalolipenda uchukue. Hawajuani, wamekutana kwenye Uislamu tu. Kama mie nitaacha mke kisha Muhammad Rashid akaja akamuoa, nikimtizama nitamtizama hivi. Hata pengine yule mke alikuwa hamjui, kaja kumjua nishamwacha, nasema kanivunjia nyumba, si shehe tena. Hebu anyoshe mkono mtu mmoja ambaye anaweza akamwacha mke, si kwa kwamba labda kwa nini wamechokana tu, kila mmoja basi riziki imeisha, kamwacha. Kisha baada ya kumwacha akatafuta rafiki ambaye bwana, kamuoe aliyokuwa mke wangu, anyoshe mkono. Isipokuwa mimi peke yangu hapa. Unanitazama nini? Mie peke yangu, mimi peke yangu. Nyosheni mkono mwingine. Sunna, sunna, sunna masiara. Sunna mie kwa kanzu nzuri. Kwa hiyo hapa kunapatikana kifungo kingine baada ya Uislamu. Sasa inaingia nasabu. Ndo mlitakiwa mpendane zaidi, muheshimiane zaidi, msaidiane zaidi kwa nguvu zote, ndiyo muhasimiana tena. Jamii ikivurugika ni shida tena. Tuna na sheria tumeipanga, Wakigombana sana, mtu na mzaliwa wake, msiwalaumu mtu, ati mtu na mzaliwa wake hawapatani. Ndio tumetenga hiyo sheria, tushafanya nini? Tushaitengeneza. Wale mbona wagombana sana, mtu na mzaliwa wake wale, kawaida ya mtu na mzaliwa wake hawapatani. Hati Waislamu wao hawapatani wao na watoto wao na wajukuu zao, sawa? Au iklimin, au mafungamano ya mkoa, twatoka mkoa mmoja, sawa, tumekutana sehemu. Kwanza tuna mafungamano ya Uislamu, kisha twatoka mkoa mmoja, au kwa leo tutasema shehia moja, Au wilaya moja au nchi moja, tumekutana huko Canada huko. Haya, mwenzangu wa wapi? Kojani. Wewe je? Mie bwana Chwale. Wapo pale wajomba zangu pale, tunajuana pale, tayari vifungo vyetu vimeongezeka. Baada ya Uislamu sasa kuna nasabu kidogo. Tunaelewana sisi? Hapa tulioko wengi tumetokea huko, au sio? Tumekutana huko, kuna kaskazini, kuna kusini, Chake, Mkoani, Waite, Shenge Juu, Micheweni, Kiungoni, au sio? Wewe wapi? Mbona usemi kwenu? Mbuzini si sehemu bwana. Sema ole. Mbuzini usema. Mshamjua? Waarabu. Kwa hiyo sisi sasa angalia vituko vyetu Ile kujulika wapi? Ole. Wapi? Ziwani. Wapi? Madenjani. Au sio? Sisi tunadharauliana kwa hivi. Manake watu wa Ole alikuwa Sharifu Alawi pale. Kwa hiyo sisi sote masharifu Alawi. Watu wa Kiungoni, Watu wa wapi? Kiungoni. Sawa eh? Watu wa wapi? Watu wa Kanga gani? Sio eh? Hawa je? Hawa Kojani. Waole tu. Sina maana hiyo eh? Nasema. Sina maana kwamba watu ole ndio hivyo jamani. Napiga mfano. Sawa? Anadharauliwa mtu kwa kuwa katoka mahali fulani. Anatukuzwa mtu kwa kuwa katoka mahali fulani. Hii sio rawabiti al-imani. Hii ni rawabiti ashirki. Ni vifungamano vya ushirikina, si vifungamano vya imani ya Kiislamu. Wa hadhihi rawabit, vifungamano hivi, mafungamano haya, ghairun manquratin, havikataliwi hivi. Sawa eh? Haya mafungamano haya ya wilaya, ya mkoa, ya shehia, ya nchi, hayakataliwi haya, wala mafrudhan, wala hayapuuzwi haya fil islami, katika Uislamu, walakin, lakini yatazingatiwa na kukubaliwa bishartin, kwa sharti alla tahmila shay'an min albatili, isije ikachukua kitu chochote katika batili. Ndio ile atoka wapi? Atoka mkoani. Watu mbatu wao. Sawa eh? Siku moja kipindi ndio tunaingia michipuo pale Wete mwaka 99, naingia form 1 pale, tukaenda kujiandikisha. Sasa ukijiandikisha ofisini kwa mwalimu mkuu unaulizwa jina lako, mwaka uliozaliwa, pahali unapotoka, dhehebu lako. Nakumbuka. Sawa eh? Sasa mimi nilipokwenda pale kuulizwa dhehebu lako, kasema kwanza hilo dhehebu nilikuwa hata sijui nini. Kasema Shafi. Akaniambia sio Shafi, useme Suni au Ibadhi. Maana ndo madhehebu makubwa yanayojulikana hapa eh. Sasa kuna mwalimu mmoja yeye ni Ibadhi, akasema viereje makame na Ibadhi, watu mbatu wao. Nilichukiwa. Lakini ndo sina vya kufanya mwalimu. Nakumbuka mpaka leo lilinikera kweli kweli. Ati mimi siwezi kuwa Ibadhi, kwani Ibadhi si dhehebu tu, si kuachia mikono tu. Maana watu wengine wanavyofikiria wao ibadhi kuwa mweupe. Ukishakuwa mweupe unatakiwa uwe ibadhi, au una pua refu refu kidogo. Basi ana pua refu, ni ibadhi. Watu wanazingatia hivyo vitu, uweupe wao wanapotoka. Ikiwa hiyo mahali hiyo rawabithi haikubeba batili kama hizi za kutazama weupe wa mtu pale alipotoka, ikawa sasa wanafadhilishana kwa sababu ya mahali alipotoka, vitazingatiwa hivyo vidhibiti. Ikitokea hayo mambo vinatupiliwa mbali, havizingatiwi. Tunaelewana eh?
Bishartin, kwa sharti alla tahmila shay'an min albatili, isije ikabeba chochote katika batili. Wa alla ta'lu ala rabitati limani, na wala isije ikapindukia kwenye kile kifungo cha imani. Wa mustalzimatiha, na vile vitu ambavyo vinagandamana na rawabitil imani. Rawabitul imani inagandamana na nini? Rawabitul imani inagandamana na mapenzi na nusra na musaada kati yao wale watu wa imani, inafungamana na vitu hivi, sawa eh? Innal mu'minu almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yusallimuhu, sema Rasulullah, wala hamsalimishi. Ikiwa kuna maadui wanamtafuta, akamwambia yule pale, hafanyi hivyo. Tunaelewana eh? Hafanyi hivyo, hamsalimishi.